Nataka ni share na nyie, kwani dhambi? Huyu nako ni wa kimataifa.
Ah, no, nimeuliza nikaa nimeshangaa.
Huyu naye ni wa kimataifa. Ni mchezaji ambaye ana vionjo vyake ndani na nje ya mpira, nje ya uwanja.
Unamkubali sana.
Sana sana Bernard Morrison. Bernard Morrison leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha jezi na jezi yake kama kawaida, tunajua anavaa jezi namba 3, na amesema ameamua, I decide to play with my mom's name knowing that she is always behind me. Yani jezi yake mgongoni anaandika jina la mama yake.
Sawa.
Sasa kwa hiyo this season atatumia hivyo ama itakuwa ni kwa mechi maalum kwa jinsi ambavyo ameelewa.
Sijui, unajua where that's footballers.
Na akimtaja kwamba ni mtu muhimu sana kwenye maisha yake.
Na CEO amekomenti vipi hapo?
Au ni footballers. Au ni footballers.
Na CEO amecomment hapo, nimeona.
CEO wa Simba.
Ndicho comment CEO hapo bwana. Ame appreciate. Amesema
Kinge.
Kingo muhimu. Anasema mama yake atakuwa proud sana na yeye.
Unajua ya au ni footballers na footballers unaweza uka expect kitu ambacho ni unexpected.
Bernard Morrison.
Memphis Depay aliamua kufuta jina la Depay akawa anatumia Memphis kwa sababu Depay ni jina la babake na yeye anaamini kwamba babake hakuna alichomfanyia zaidi ya kwamba kwa ndio maana saizi jezi zake anaandika Memphis.
Memphis.
Kwa hiyo usishangae hata nani Morrison kuamua kuandika jina la mama yake mgongoni akiamini kwamba mama yake ndio mtu ambaye always yuko kwenye side yake.
Morrison. Anamsupport yeye.
Yeah, lakini ni kitu cha kawaida. Ali expect mama yake anaweza kuwa against yeye kwa sababu cha kwanza anachotakiwa kujua kwamba uchungu wa mwana aujuae mzazi.
Ajuae mzazi.
That's one. Lakini tu ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kakata mkono unaomlisha. Kwa hiyo sasa hivi Morrison anafanya kazi ya kumtunza mama yake. Kwa hiyo unategemea mama yake anaweza kuwa against na mtu ambaye anamtunza. So ni kitu cha kawaida. Anyway, sitaki kuweka comments nyingi sana kwenye jambo ambalo yeye kwake ni la msingi zaidi, na anapenda niheshimu kile ambacho yeye ameamua kukifanya. So let us respect kile ambacho Bernard ameamua kukifanya.
Jesse Lingard amepiga chini ofa ya mkataba kutoka